Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'du, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimwendee mjumbe wetu, kiongozi wetu, qudwa yetu Bwana Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kuregesha shukurani kwa Allah kutuwezesha tena kuhudhuria makamo haya kuja kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, ikiwemo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kuamrishana ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo mazuri, na vile vile kukatazana yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala yakiwa mabaya. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote waliokwenda kutangulia barzakh, Allah subhanahu wa ta'ala awaweke mahali pema. Allah subhanahu wa ta'ala awachanganye na wema pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile tuna dada yetu, ustadhati wetu, ndugu yetu ameondoka juzi. Hii inakwenda hasatan kwake. Allah subhanahu wa ta'ala mraham. Allah subhanahu wa ta'ala yakiwa yako ya makosa aliyoyatenda ni mwanadamu, twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamehe, na twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie watakaompokea ni wema pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamupokee kwa ile safari ambayo kwamba amekwenda kuianza kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna walio wagonjwa wako katika mahospitali mbalimbali, Wako majumbani wanataka kuja kutekeleza mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa afya yao kuzoroteka wamekwenda kubakia, hawatokuwa pamoja na sisi. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hata wao Allah awape afya, awaregeshee afya zao, warudi katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuna waliosafiri kwenda kutafuta riziki za halali kwa ajili ya kukidhi hawaiji za nafsi zao na hawaiji za familia zao. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapeleke safari ya amani, dhihaban wa iyaban, na makusudio yao Allah Subhanahu wa Ta'ala aende kuwapatia, aende kuwatekelezea. Na vile vile kuna wengi walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu, wakabebwa na starehe na mawimbi ya dunia, wakajisahau ya kwamba wao ni binadamu wameletwa katika dunia hii kwa ajili ya ibada. Shetani amewaghuri, uhai wao umewaghuri, starehe za dunia zimewaghuri, hawa za nafsi zao zimewapoteza, wakaenda upande ambao kwamba unamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah wote awaregeshe, awape fahamu, wajue ya kwamba wao ni nani na wameletwa duniani kwa ajili ya nini. Wakumbuke ya kwamba kuna wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwakhtari na ni lazima waitikie mwito wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na sisi, na vile vile tusijisahau na sisi pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishe hapa hapa, maana hata sisi ni binadamu. Mwanadamu si kamili. Mwanadamu amekwenda kuitwa mwanadamu bikuthrati nisyani, kwa wingi wa kusahau. Hata sisi pia tunaweza tukapatwa na mghafala tukaelekea ambako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hako radhi. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishe hapa hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibadati zake mpaka mwisho wa kwenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ukifika, tunamuomba Allah kwa unyenyekevu atupe husnul khatima, kilima chetu cha mwisho kiwe ni kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwata al-iman, ya kuzungumzwa ni mengi, na ikiwa ni mengi hatuwezi kuyakusanya yote tukawa ni yenye kuyazungumza. Tutaangalia moja ama mawili kwa ajili ya wakati, ili tupate kufaidishana, na hatuwezi tukaenda tukaongea swala ama maudhui ya harusi mahali palipofiliwa, na vile vile hatuwezi tukaenda tukaelezea tukazungumzia masala ya kufa mahali pa harusi. Ni kila kitu kiweke kwa mnasaba wake. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu leo yanatufahamisha, yanatukumbusha ya kwamba kuna viumbe ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kavileta katika dunia, vimetangamana na watu, vimeishi na watu, vimemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtumikia. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema tusome, sikuwa twachezeana. Tunapohimizana Waislamu wausome Uislamu wapate kujua, si maana ya kwamba twakajeliana. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kila mwanadamu aliyemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ausome Uislamu, aisome dini ya Allah apate kuijua.
Kuna masala yaum alqiyama, kuna maswali ya siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza an arba'in, kuhusu mambo mane: umri wako, dini yako, mali yako, umeishi vipi? Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakuuliza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akikuuliza kuhusu dini yako, umeitumikia vipi? Tutamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Shairi atuambia, mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna, ni jawabu gani tutakapokwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala yaumal qiyama, siku ya Kiyama, akituuliza dini yetu tumeitumikia kivipi? Wa maulana shahidu idha faalna, na haya yote tunayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala ni shahid. Allah subhanahu wa ta'ala ajua kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtambuzi. Sasa ndugu zangu Waislamu, hili swala la dini ni kila mmoja asome kisha aitumikie dini ya Allah. Wiki hii iliyopita, kwa siku za kufuatana, Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutuondoshea watu muhimu sana, watu muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala kama kawaida yake, sote ni binadamu na mwanadamu ana mwisho, lazima kufa. Lakini katika kule kufa, lau Allah subhanahu wa ta'ala yashauri, basi angetushauri, je, fulani nimchukue ama nimwache? Je, fulani nimchukue ama nimwache? Sote tutasema ya kwamba ya Rabbi, twakuomba kwa hisani, kwa unyenyekevu, fulani mwache, chukua fulani. Ndugu zangu Waislamu, tukiambiwa ya kwamba mautu qabilatin aisarun, mautu qabilatin aisarun min mauti alim, kufa kwa kabila zima, tuseme kabila langu Wapokomo wote wawe ni wenye kufa, abakie mwanachuoni mmoja, basi ni bora kwa Allah kuliko mwanachuoni mmoja aondoke. Ni bora likaondoka kabila zima, kabila lenu zima liwe limeondoka katika dunia, mwanachuoni mmoja awe amebaki. Ndugu zangu Waislamu, tunapoambiana kuwa anapoondoka mwanachuoni ni pengo inabakia, si yangu nayoyasema, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia ya kwamba mautu alimin musiba, mauti ya mwanachuoni ni msiba mkubwa. Anapokufa mtu mmoja anayejua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anaposimama kuifundisha wenzake, kuitumikia dini ya elimu aliyoijua kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kitu cha mchezo. Ndugu zangu Waislamu, tupigeni mfano. Juzi ameondoka dada yetu hapa. Huu dada, wajua wengi walikuwa hawajamjua, walikuwa wakimuona tu ni mtu tu. Kumbe ndugu zangu Waislamu, Allah kampa daraja pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, Mbora wenu ni yule ambaye kwamba ameisoma elimu, ameisoma Qur'ani, akaisomesha. Ni akina mama wangapi? Ni wasichana wangapi? Ni watu wangapi ambao kwamba walikifaidika na elimu aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amefungua madrasa nzima, anasomesha kwake nyumbani. Amefungua madrasa, anasomesha kwake nyumbani, hataki mshahara wa mtu, anajitolea fi sabilillah. Ndugu zangu Waislamu, tuulizane leo, ni nani ataifungua ile madrasa pale ndani? Ama ni nani ambaye kwamba yuko kama yeye saa hii hapa Mnarani atasimama kufanya masala ambayo kwamba ameyafanya yeye? Je, ndugu zangu Waislamu, tumepata msiba ama hatukupata msiba? Walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea katika mizani ya ujira wake yauma alqiyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba alulamau warathatul anbiya, waliosoma wakajua wamerithi mitume. Wale maulama wale waliosoma wakajua ndio mawarithi wa mitume. Saa hii hakuna mitume tena ambayo kwamba itakuja shuka ama iko itaelezea watu mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila ni wale waliosoma, hawajarithi mali, ila wamerithi elimu kutoka kwa mitume alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu Waislamu, hao ni watu wa kuwachezea. Juzi siku ya Jumamosi amefariki hapa Malindi Alimul Allama Sayyidina Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, mwalimu wangu kudwa, hakuna asiyemjua, na kama humjui basi hukufuatiliza masala ya kidini, lakini lau ungekuwa unafuatiliza katika mitandao ungemjua. Si Kenya, si Uganda, si Tanzania, East Africa inamtambua, mtu muhimu sana. Leo ndugu zangu Waislamu, yale masala yake ambayo kwamba alikuwa amesimama nayo kuitetea dini, ni nani atakayesimama achukue yale yale makamu aliyokuwa nayo asimame kuitetea dini? Si Kenya, si hapa kwetu Kenya, wala si Uganda, wala si Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mauti ya mwanachuoni ni msiba ambao kwamba haubebeki, msiba mzito. Anapokufa alim, mwanachuoni mmoja aliyekufa, basi ni kama tumebeba mlima wa jabali ya msiba. Lakini ndugu zangu Waislamu, masala kama haya wanafahamu wale watu ambao kwamba wana hamu na dini. Wale walio na hamu ya dini ndio watafahamu ya kwamba sisi tumekosa, sisi tumeondokewa. Ama sisi ambao kwamba hatuna hamu ya dini, twaona si chochote wala si lolote, kupatikana kwake na kukosekana kwake ni sawa tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kufa kwa mwanachuoni mmoja ni pengo isiyozibika. Leo ndugu zangu Waislamu, tukimkumbuka shekhe letu Ali Karisa hapa Mnarani, ijapokuwa sisi hatukumthamini, ijapokuwa sisi hatukumuona ni mtu wa maana, wenye kumtukana anamtukana, Wenye kumkajeli wanamkajeli, wenye kumdharau wanamdharau, waliomuona ni sawa kama wao wanamuona. Je, sahihi ndugu zangu Waislamu, ile pengo ya ustadhi shekhe langu Ali Karisa ni nani atakaiziba? Si haraka za kidini, si haraka za kidunia. Wako wengi hapa waulizana, je, zile harakati za ustadhi aliokuwa nazo, je, zitapatikana tena? Walillahi alhamdu, ndani ya mnara huu hakuna ambaye kwamba Ustadhi Ali hakumfaidi. Ndani ya mnara huu hatusemi hawa wa nje, lakini hawa waliokuwa hapa mnarani, kila mmoja amegusa haraka ya ustadhi aliyokuwa nayo. Leo ni nani atasimama achukue makamu ya ustadhi aliyokuwa nayo, tuone afanye vile alikuwa ustadhi alikitufanyia? Ni nani? Ndugu zangu Waislamu, ni pengo si pengo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotuambia, anatuambia masala ya maana sana, ili na sisi ndugu zangu Waislamu tupate kusoma, tupate hizi fadhaili. Hizi ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtakaye. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau, hizi ni fadhila za Allah humpa
Kae. Hata wewe ukitaka Allah atakupa. Lakini je, ndugu zangu Waislamu, sahihi ni wangapi Waislamu wangapi wa sisi hapa Mnarani walio na hamu ya dini? Shule zimefungwa, shule zote Kenya nzima zimefungwa kwa amri ya serikali. Je, jiulize wewe, je, mimi mwanangu yuaenda madrasa kuisoma dini? Jiulize wewe Muislamu, je, mwanangu mimi sikusoma, je, huyu mwanangu huyu, shule zimefungwa saa hii, maana tulikuwa tukisumbuka sumbuka kwa sababu shule zilikuwa ziko wazi. Leo shule serikali imeamrisha shule zote zimefungwa. Je, mimi mwanangu anaenda kuisoma dini? Ama je, mimi mwenyewe nimejitengea kuisoma dini? Maana Allah atakwenda kuuliza.
Ndugu zangu Waislamu, mpaka tukae tutie akili kisawasawa, mpaka tukae tutie akili ya kisawasawa. Shairi atuambia
Alilmu khairu min almal, elimu ni bora kuliko mali. Hata ukamwona alim maskini, hata baiskeli hana, viatu alivyovaa ni mayeboyebo, black and white, kulia ni white, kushoto ni black, maana ndio maskini kabisa huo. Watu wa hohehahe wasiotaka kuombaomba. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shairi anatuambia ya kwamba elimu ni bora kuliko mali. Tukilinganisha mali na elimu havishikani. Elimu inashuka chini, mali yanabakia juu katika mizani. Ijapokuwa sisi ndugu zangu Waislamu, mtu atakapokuona Allah subhanahu wa ta'ala amemtononoa kidogo akampa mali kiasi, si mengi, kwa sababu hakuna aliyekuwa na mali zaidi ya Karuni hapa, wala hakuna atakayepata mali kumshinda Karun. Lakini je, mali yake amepeleka wapi? Tumwangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maskini yatima, lakini ndiye khairu khalqillahi kullihim, ndiye mbora wa viumbe vya Allah vyote, na umaskini wake na uyatima wake, lakini ndiye khairu khalqillahi kullihim. Tumwangalie Karun. Karun alikuwa ni Lakini je, Allah amemtambua kwa utajiri wake? Allah amemdidimiza katika ardhi. Zile funguo za mali ya Karun tukielezewa ni funguo za ngozi, funguo za ngozi, si chuma wala si plastiki, funguo ya ngozi. Walikibeba zile kashala zile funguo watu 40. Kisha Allah asema ule kuwa watu wenye nguvu, sio mimi na wewe, watu wa kumeza mapana dola asubuhi na jioni, watu ambao kwamba wana misiha za kisawasawa, watu 40 wabeba funguo za mali ya Karun. Funguo zenyewe si za chuma, ni funguo za ngozi. Ndugu zangu Waislamu, je, Allah amemtambua? Ndio shairi akatuambia kwamba alilmu khairu min almal, elimu ni bora kuliko mali. Yoyote ambaye kwamba atakwenda kunufaika na elimu, basi elimu yake itabakia. Ndio shairi akaendelea akasema, ndugu zangu Waislamu, wallahi tuna shida sana sisi, tuko na shida, na tukiambiwa, ndugu zangu Waislamu, huwa tunadharau. Yasema nini yule? Sawa, acha tubakie hivyo, lakini yaumul qiyama utakwenda kuona mwenyewe live. Shairi asema akhul ilm hayyun khalidun ba'da mautihi, ndugu mwenye elimu yoyote yule, hayyun khalidun ba'da mautihi, yuko hai na atakaa milele hata kafa. Yoyote aliyesoma akajua akaitumikia elimu yake atakuwa hai siku zote, hapotei katika watu, anatajwa tu. Tukiangalia kina Imamu Shafi, kina Imamu Malik ni watu wamekufa kitambo. Tukisoma hadithi za Abu Huraira nyingi, Abu Huraira mwenyewe akufa kitambo. Kwa nini atajwa mpaka leo, ndugu zangu Waislamu? Kwa nini watajwe? Ni kwa sababu wamesoma Allah subhanahu wa ta'ala, yale walioyasoma yakanukuliwa mpaka saa hii yako twayatumia. Ndio kaambia kwamba ndugu yoyote mwenye elimu hayyun khalidun ba'da mautihi, yuko hai hafi hata kafa. Ndugu zangu Waislamu, maadamu elimu aliyoisoma ameifundisha imebakia, atabakia kwa hai ila yaum alqiyama. Sasa shida ndugu zangu Waislamu ni ya sisi ambao kwamba hatutaki kusoma. Shida ni ya sisi ambao kwamba hatutaki kusoma. Shairi asema wadhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala thara yudhannu min al ahya wa huwa adim. Ndugu zangu Waislamu, kumbe tumekufa sisi ambao kwamba hatutaki kusoma, twadharau dini, hatutaki kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe tumekufa. Maana shairi asema na mjinga ambaye kwamba hataki kusoma, ambaye kwamba hataki kuijua dini yake, mayitun, amekufa. Wadhuljahli mayitun wa huwa yamshi ala thara, anazunguka tu mitaani akionekana mashallah ana nguvu, aruka kenda kule, akiruka kenda kule, kumbe kashakufa. Kisha shairi asema yudhanu min al ahya, sisi twadhania yule ka yuko hai, huyo ambaye kwamba ni jitu jinga, halijielewi, halitaki kusoma dini ya Allah. Yudhanu min al ahya, twadhania kuwa ni mtu yuko hai, wa huwa adimu, na ikakosekana kitambo. Ndugu zangu Waislamu, tuulizane, ni watu wangapi ambao kwamba wamekufa na kumenyamaza? Ni watu wangapi wamekufa na kumenyamaza? Kupatikana kwao na kukosekana kwao sawa sawa. Na ni watu wangapi ambao kwamba wamekufa bado Kuna watu wameishi ulufu ya watu, mabilioni ya watu, lakini ndugu zangu Waislamu, kufa kwao ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumenyamaza tu hivyo. Sasa utakwenda kulinganisha na mtu ambaye kwamba kafa, lakini bado duniani hataki. Tumemzika, tumemfukia, lakini bado duniani hataji. Hapa mahali nikisoma nakumbuka nimesomeshwa na mtu fulani na yeye kafa. Ndugu zangu Waislamu, kafa huyo. Shairi hili nalisoma, nimesomeshwa na mwalimu wangu na yeye kafa. Ndugu zangu Waislamu, kafa huyo. Ndio pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu ila min thalath, anapokufa mwanadamu vitu vyote, amali zake zote zinakwenda kukatika, ila vitu vitatu. Mtu ambaye kwamba kasoma alafu kasomesha wenzake, hiyo ni sadaqatun jaria ila qiyami saa. Umesoma hata kama ni aya moja ya Qur'ani ukaenda ukamsomesha mwenzako, ndugu zangu Waislamu, hiyo inabakia ila yaumil qiyama, kwa sababu kila atakayesoma aya hiyo hiyo, kila aya hiyo hiyo moja tu, wewe unawekea kule hesabu, leo unaisoma, huyu anasoma hapa na yeye kule anasoma kule, inakwenda hivyo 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 mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ndugu zangu Waislamu, huko ni kufa? Tukiambiana njoo tusome, ndugu zangu Waislamu, si masala ya dhihaka, ni masala ya muhimu, kila mmoja asome apate kujua, apate kufahamu kitu gani kinachoendelea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naona time za haraka haraka, fadhali nikatize, sababu kuna watu washaanza kuchukia hivi, wale maasidi washaanza kuchukia, lakini hasbunallah wa ni'mal wakil. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufahamisha, atueleza, atujulisha ya kwamba anapoondoka mwanachuoni ni elimu imeenda. Hapa tulikuwa tukijivunia sana sisi, walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahali pema, amchanganye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa sisi tulikuwa tupata bahati kila mwaka kuna shekhe letu hapa latupitia hapa Mnarani mara mbili, huwa anakuja Ramadhani na anakuja mfungo sita, anakuja kuna darsa hapa la Ramadhani na anakuja kuungana na sisi kwa sherehe ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. East Africa nzima, wacha East Africa, mpaka huko ambapo kwamba hatujafika yatambulika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamkhtari. Sasa Bwana Mtume Muhammad, nikipiga mfano, atuelezea kwamba inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka kuiondoa elimu haiondoi kama kitu ulichokiweka ukakichukua wewe, la. Wewe ukitaka kuchukua simu yako unaichukua tu, unaiondoa pale ulipoiweka. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuiondoa elimu huondoa wale walioisoma ile elimu. Hivi ndugu zangu Waislamu, hawa waliokwenda walikuwa na maalumat mangapi ambao kwamba hata mimi sijui?
Ameiweka na daraja, kila aliyompa elimu ana daraja yake, kila aliyopewa elimu ana daraja yake. Kuna mwingine yuko juu, kuna mwingine kama sisi tuko chini, kuna mwingine yuko chini sana, na kila mmoja ana ufahamu wake wa ile dini, na kila mmoja ana mbinu zake za kusomeshea kwa vile alivyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, elimu inakwenda kudidimia, elimu inakwenda kupotea kwa sababu ya wale waliosoma elimu wanaenda, wale waliosoma elimu wanaenda. Ndugu zangu Waislamu, mtu akienda ndio kashaenda, harudi. Na ikiwa sisi hatukusimama kusoma, kizazi kijacho, ndugu zangu Waislamu, kitakuwaje? Watoto watoto wako, watoto wa watoto wako, wajukuu zako tuseme, yani kwa Kiswahili sanifu, wajukuu zako watakuwaje ikiwa baba zao ndio hawa watoto wetu hawasomi dini hii? Elimu hawana haja nayo hii elimu, tunaona kama ni kitu jinga jinga cha kusoma Qurani ujinga ujinga. Kuna vitu ambavyo kwamba tumeona sisi wazazi ni muhimu tunawasomesha. Je, wakija kizaa watoto wao, ndugu zangu Waislamu, watakuwa na hali gani? Watakuwa makafiri ama watakuwa Waislamu? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tuende tukajaliana, ni afadhali tuambiane ukweli, kila mmoja iandikwe ikae shahid mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata sisi pia tutakwenda, hatujui lini. Ndio juzi hapa nikasimama mimi nikasema, kuliko kungoja mpaka nije niombe msamaha, naomba mwenyewe msamaha. Watu wakadharau sana, hata mimi nikaenda, na wewe pia utaenda. Sasa je, ndugu zangu Waislamu, imefikia wakuwa sasa wewe ndio umeenda, watoto wako wote hakuna hata mmoja umemsomesha dini, wote hakuna anayemjua Allah, hakuna anayemjua Mtume, hakuna dini ndani ya nyumba. Hao watoto wako wewe hukuwasomesha watoto wako, umeenda, wamekuja wakazaa watoto na wameoa wakazaa watoto, hawakusoma dini, watawasomesha nini? Jiulize kabla huja kwenda kuulizwa na Allah. Tunaposema njoni tusome, ndugu zangu Waislamu, twasoma kwa sababu akiondoka huyu anakava huyu, akiondoka huyu mwingine anasimama pale anakaa, anashika ile nafasi ambayo kwamba yule aliyoenda ameiacha, ijapokuwa haitokuwa kama yeye, lakini afadhali kwa kumpatikana mtu. Je, ikiwa kabisa hakuna? Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuiondoa elimu, haondoi kama kitu ulichokiweka wewe. Allah subhanahu wa ta'ala huondoa wale wanavyuoni, mwangalia yule akamchukua, akamwangalia yule akamchukua, akamwangalia yule akamchukua, alafu ikabakia sisi sasa ambao kwamba hatujui katika mujtama. Hatari itakayofuatia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akishaondoa wale wote ambao kwamba wamejua, hubakia alhumhum kina sisi. Na kwa vile maisha bado itakuwa yanaendelea, maisha bado yatakuwa yanafanyaje? Si maana wanavyuoni wakiondoka ndio maisha nayo yatakuwa yamekoma. La, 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 wanavyuoni wataondoka na maisha nayo yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Sasa inafika wakati, ndugu zangu Waislamu, unaulizwa swali la kidini, unaulizwa swali la kidini. Leo tukiulizana masala ya kidini, walillahi alhamdu, tuko tunatayamam, tunajibu. Ikishindikana, wako mashehe zetu tunawauliza. Leo ndugu zangu Waislamu, tukishindwa kujibu, utafuta tena kusoma. Kuna walimu zetu bado wako hai, tunawapigia simu, tunawauliza, ustadhi, hapa kuna kadhaa kadhaa kadhaa, fahamu yangu bado haijashika.
Ananieleza, je, akienda sasa na sisi ambao kwamba tunatayamamu tukiondoka sasa, inafika swala la kidini limefika, ni lazima lihudumiwe, ni lazima lijibike, mujitama wafuate. Sasa kwa vile hujui, unasema mimi naona, mimi sio mimi tena, ni wewe unawaelekeza watu ambao kwamba siko. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakiulizwa masala wanafutu sivyo, wao wamepotea, hawakusoma dini ya Allah, wameona dini ya Mwenyezi Mungu haina maana, si kitu cha kufuatwa, ni kitu cha umaskini, wakaachana nacho, wakatafuta vile vya kutafuta utajiri ndani ya dunia. Fa adallu wa adallu, wao wenyewe wamepotea, alafu wanapoteza wenzao. Maana wale wanavyuoni wote wakishaenda, ndugu zangu Waislamu, sasa dunia sasa itakuwa imebakia sasa kuna wale alihumu wale kina Google. Sasa unaingia kwenye Google, irabu zenyewe huzijui, unapata kweli, ukitafuta kwenye internet unapata, lakini kuisoma ile ibara ieleweke, je, ndivyo? Kuisoma ile ibara ieleweke, kwa sababu Qur'ani hii dini yetu ya Kiislamu, ukichukua harfu moja ukaigeuza, hata maana inageuka. Ukigeuza tu kidogo tu, namba moja tu ukageuza, na maana nayo kule inakwenda kugeuka. Ndugu zangu Waislamu, na wanaswihi na vile vile na inaswihi nafsi yangu, tusimameni tusome, tuacheni madharau. Madharau hayana maana. Usimdharau mtu, njoo usome kile kidogo ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, basi nawe utakipata. Lakini je, ukinidharau? Ndugu zangu Waislamu, nimesema, nimesema na nitasema mpaka nitasema mpaka kufa. Nasema njoni tusome. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, ni shahidi nyote mtakwenda kusimama mbele ya Allah. Nimejitolea, sitaki dhururu ya mtu. Nasema watu waje niwasomeshe kile kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichonijalia, basi angana nyinyi mtatama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum.